Tunasema kwamba hofu inasababishwa na ignorance. Ignorance ni kukosa taarifa. Unapokosa taarifa juu ya kitu chochote kile, unakuwa na hofu. Ile hofu inakuzuia wewe kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na mwisho wake unajikuta unakwenda kufanya makosa zaidi kuliko kutarajia. Uhali gani mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu ni Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza namna ya kuweza kukabiliana na hofu kwa kutambua kwamba chanzo cha hofu, madhara ya hofu na njia utakazoweza kuzitumia kukabiliana na hofu. Hofu imegawanyika katika hatua tatu. Hatua ya kwanza tunasema kwamba hii tunasema level 1 ni hofu ya vitu vinavyoweza kutokea. Kwa mfano, hofu ya kuzeeka, hofu ya kifo, hofu ya maradhi, hofu ya kupoteza chanzo kikubwa cha fedha unachokitegemea, hofu ya kutengana na mtu ambaye unampenda, hofu ya kutengana labda na marafiki, au hofu ya kuwa mpweke kutokana na watu umezoeana nao kujitenga nao. Hiyo ni hatua ya kwanza ya hofu. Katika hii hatua ya kwanza vile vile kuna mambo ambayo yenye kuendana na hofu, kwamba hofu katika mambo ambayo unaweza kuyafanya. Hofu ya kwanza katika kufanya maamuzi, unashindwa kufanya maamuzi juu ya aidha kuanza kazi au kuacha kazi, kujenga mahusiano mapya na watu wapya au kuvunja mahusiano na watu ambao umekwisha kuwazoea. Hatua ya pili ya hofu tunasema ni sehemu ambayo mtu anajenga tabia zinazomzuia yeye kuviepuka vile vitu ambavyo anakuwa na hofu navyo. Kwa mfano, hofu ya kukosolewa, hofu ya kuonekana kituko, hofu ya kutengwa, hofu ya kubaguliwa, hofu ya kuwa mpweke na hofu ya kukosa msaada kutoka kwa watu ambao umezoeana nao. Katika hofu hiyo ambayo mtu anakuwa nayo, anakwenda kujenga tabia zinazomwezesha yeye au tabia ambazo zinazomfanya yeye kuepukana na hofu hizo. Kwa katika hii hatua ya tatu tunasema kwamba ni hatua ya kusema kwamba siwezi, I can't do something, kwamba kila kitu utakachomwambia mtu fanya kitu fulani anasema siwezi. Aidha anasema siwezi kustahimili kufokewa na fulani. Labda anafanya kazi halafu anaambiwa kabisa kiongozi wake katika ofisi ni mtu mwenye hasira sana. Kwa hiyo anakuwa ana hofu juu ya hasira ya mtu fulani. Kwa hiyo atajikuta anafanya kila aina ya kitendo kuepuka hasira ya mtu huyo. Vile vile mtu anakuwa anasema siwezi kuishi bila mtu fulani, siwezi kuishi nikiwa mpweke, siwezi kuishi bila kazi fulani, siwezi kuishi bila fedha, siwezi kuishi bila kuishi nyumba fulani. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, nini kinachokwenda kutokea ni kwamba mtu huyo akiambiwa kwamba unaweza ukaishi bila jambo fulani, unaweza ukaishi bila tukio fulani, anakuwa ana jitihada za kukwepa kila aina ya ushahidi unaoweza kumwezesha yeye kufanikiwa katika kitu fulani. Kwa hiyo kuna madhara yanayotokana na hofu, madhara mbalimbali yanayotokana na hofu, kwamba hatua ya kwanza, hofu inasababisha kinga ya mwili kupungua. Kinga ya mwili inavyopungua inasababisha mtu kuwa hatarini kupata maradhi mbalimbali, inaweza kutokana aidha virusi au bakteria. Vile vile hofu huwa inamfanya mtu kushindwa kuchukua hatua za kupata fursa mpya. Kwa mfano, unaogopa kuanzisha biashara kwa sababu utapata hasara. Unaogopa kutoka kwenye ndoa yenye manyanyaso kwa sababu hauamini kama utapata mtu mwingine wa kuweza kukupenda. Unaogopa kuwa mpweke, kwa hiyo unaanza kuwasumbua watu wakupigie simu, wakutumie message. Vile vile hofu itakuzuia wewe kupata nafasi za uongozi. Unapokuwa na hofu, unaogopa kuwapa watu maagizo kwamba fanya jukumu fulani, fanya jukumu fulani. Unaogopa watakasirika. Kwa sababu unaogopa watakasirika, unakuwa unakwepa. Katika kule kukwepa unajikuta unakuwa people pleaser. Vile vile hofu huwa inawafanya watu kuishi katika tabia tunasema kutaka kumfurahisha kila mtu. Hii inakuwa vipi? Ni pale mtu ambapo anapojitoa zaidi kwa watu waliomzunguka kuliko vile wao wanavyojitoa kwake, kwamba labda mtu, na hii huwa inasababishwa na kitu kitaalamu tunaita debilitating shame, ni fedheha au kitu ambacho mtu anaona aibu. Labda kwa mfano mtu anahofia kuhusu muonekano wake, unaweza kusema vibaya, au kipato chake ni duni, au hana kazi, au hana msaada, au mazingira anayoishi si mazingira mazuri. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, ili yeye kuepukana na watu kuyasema mabaya yake au kutaja aibu zake, anaamua kujitoa zaidi sana kwa watu. Labda anafanya kazi kuliko watu wote, anajituma sana, kila kazi anataka kuifanya yeye, anafikiri kwamba akijitoa sana ndiko kutaweza kumzuia yeye labda kukosolewa, kupingwa, kutengwa, kubaguliwa. Na kinachokwenda kutokea ni kwamba watu wengi ambao wanaolalamika kuwa anasema labda shukrani ya punda ni mateke au fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, huwa wana tatizo ambalo kisaikolojia tunasema debilitating shame, kwamba amefanya mambo mengi zaidi akiamini kwamba kufanya jambo fulani kutamzuia labda kutengwa, kusalitiwa, kuibiwa, kudhulumiwa, kunyimwa haki au kusemwa vibaya. Hayo yote yanatokana na hofu. Vile vile hofu ya inapokuwa katika hatua ya tatu ambapo mtu anakuwa na kauli za siwezi, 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 maana yake ni kwamba ni mtu ambaye hata kama ananyanyasika katika mahusiano yake au mazingira yake ya kazi ananyanyasika, hawezi kusema, hawezi kuomba msaada. Hata akipewa ushauri kwamba jiondoe eneo fulani, hawezi kujiondoa kwa sababu anaamini kwamba akijiondoa hawezi kula, hawezi kuvaa, hawezi kupata connection, hawezi kupata mafanikio, wala hawezi kutambulika katika mazingira mengine ambayo anaweza akafanikiwa. Tunasema kwamba njia pekee ya wewe kukabiliana na hofu ni kutafuta taarifa sahihi. Kwa mfano, unaogopa kwamba mtu fulani atakasirika, jiulize, mtu akikasirika nini kinafuata? Kama umefanya kosa, unakwenda kumwomba msamaha. Una hofu kwamba maisha, biashara ikiwa ngumu unaweza ukakosa chakula, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wanaishi wanakula mlo mmoja au wanakula milo miwili, na watu wengine wanaishi chini ya maisha ambayo unayoishi wewe, lakini maisha yao yanaendelea vizuri. Vile vile unaweza kuwa na hofu kwamba unaweza kupoteza kazi, lakini ni watu wangapi hawana kazi na wanaishi vizuri? Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo unavyoviamini wewe kwamba kwa sababu ya kitu fulani, labda kutokana na muonekano nilionao, kutokana na kiwango cha pesa nilichonacho, au kutokana na kiwango cha elimu nilichonacho, au kutokana na umri nilionao, au kutokana na kukosa ndugu au marafiki au watu wenye mafanikio fulani, sitaweza kupata support, sitaweza kupata ushirikiano, sitaweza kupata kazi. Kwa hivyo vitu ndivyo vinavyokufanya unakuwa katika tabia ya people pleasing, kwamba unaogopa kusema kitu fulani kwa sababu fulani atakipokea tofauti, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu unachoweza kukifanya kikamzuia mtu kuwa na mtazamo ule ambao yupo nao. Kwa mambo ya msingi ya kuweza kuyazingatia ni kwamba ili uondokane na hofu, fanya kitu kile kitu ambacho umekuwa ukikihairisha sana. Unaogopa kuongea na mtu fulani, mfuate, anza kuongea naye. Unaogopa damu, vaa gloves, gusa damu. Unaogopa wanyama wakali, nenda sehemu itakayokuwa karibu na wanyama wakali. Unaogopa lift, unaogopa majengo marefu, nenda eneo lile lile. Kwamba njia pekee ya kuweza kuikabili hofu ni kuifuata hiyo hiyo hofu. Unaogopa kusimama mbele za watu kuzungumza, simama mbele za watu, anza kuzungumza. Unaogopa kujenga mahusiano mapya na marafiki wapya, nenda sehemu ambayo watu hawakufahamu, anza kujenga mahusiano mapya na watu hao. Hiyo ndiyo njia pekee ya kukuwezesha wewe kukabiliana na hofu. Na maneno ya mwisho kabisa yatakayokuwezesha wewe kukabiliana na jambo lolote litakalotokea katika maisha yako, tunasema kwamba whatever will happen, whatever the situation I will be with, I can handle it. Hali yoyote ambayo itakayojitokeza katika maisha yako, tukio lolote litakalotokea katika maisha yako, unao uwezo wa kukabiliana nalo. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa analeta matukio kwa watu kulingana na uwezo walionao. Unaweza kupata takwimu kwamba watu wanaokwenda India kupata matibabu ni wale wenye uwezo mkubwa wa kifedha, masikini wanaugua magonjwa ya kawaida kwa sababu hawana uwezo huo. Kwa hiyo tatizo lolote litakalokupata, tambua kwamba uwezo wa kukabiliana nalo unao. Kama uwezo huna, utapata msaada. Kwa hiyo hauna sababu ya kuweka hofu, kwa sababu hofu haiwezi kuondoa matatizo yatakayotokea kesho, bali hofu inaondoa furaha ambayo upo nayo hivi sasa. 90% ya mambo ambayo tunajenga hofu juu yake huwa hayatokei. Kwa hiyo hautakiwi kuishi kwa hofu, bali tafuta ukweli juu ya hicho kitu ambacho umejenga hofu. Ili kupata mafundisho mengi zaidi kuhusiana na hofu na mambo mengi ya kisaikolojia, unaweza kuyapata kwa kusoma vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takribani 7, ambapo miongoni mwake ni hiki hapa cha Misingi 10 ya Furaha Siku Zote. Unaweza kuwasiliana nami kwa kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.